Leo ni siku yetu kuu ya kumbukumbu ya miaka 5 ya ndoa yetu, mke wangu. Wacha tule tufurahi.
Mume wangu, chakula hiki ni kingi sana, tutaweza kumaliza kweli?
Odi odi, walioko ndani kwa nyumba hii.
Mume wangu, kuna mtu anagonga nje.
Ni nani huyo wakati wa kula huu? Hebu nenda mke wangu kamsikiliza nataka nini.
Karibu. Una shida gani tukusaidie?
Mimi ni ombaomba mwombaji niliye na njaa, sikupata chakula tangu asubuhi mpaka sasa. Tafadhali mnisaidie.
Kuna mtu nje anaomba chakula.
La, hapana. Mke wangu, leo ni sherehe yetu. Hatuhitaji mtu yoyote aje atufanyie buguzi. Kwani hakuona nyumba zingine za kuomba mpaka aje aombe hapa? Huyu bwana ni mchoyo. Maneno yote kwa sababu ya chakula. Mwambie aondoke upesi. Maisha haya kuombaomba mpaka lini? Lakini sipaswi kumlaumu mtu yeyote. Nachotakiwa kukifanya ni kuondoka mjini kuelekea kijijini. Kule naweza kupata unafuu wa maisha. Habari yako mkulima? Ni nzuri. Habari yako, unaonekana ni mgeni. Samahani mkulima, mimi ni mgeni kijiji hiki. Maisha ya mjini yamenishinda, nimeamua kuja kijijini kulima. Inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kunifanyia wepesi kupitia kilimo. Ni vizuri sana. Kilimo hakimtupi mtu. Watu wengi wamekuja kijijini wamefanikiwa. Na mimi ni kuahidi tu nitakusaidia kupata mashamba na pembejeo za kulimia. Asante sana mkulima. Mwenyezi Mungu akujalie heri na kubuli njema. Zauja. Nasikitika sana kukuta Zauja, maana wewe ulikuwa mke wangu. Lakini kuanzia sasa hautakuwa mke wangu tena, ninakupa talaka. Na sababu ya kukupa talaka hii ni kutokana na hali yangu mimi ya kiuchumi sasa imeshakuwa dhaifu. Sina pesa tena za kuweza kukuhudumia tena wewe. Kwa hiyo ninachokuomba uende nyumbani, mimi nibaki peke yangu niendelee kupambana.
Lakini mume wangu, maisha magumu ndio iwe sababu ya kunipa talaka? Mimi nafikiri tuendelee kumwomba Mungu kwa pamoja. Ipo siku maisha yatakuwa mazuri tena.
Wewe Zauja, mimi nimefanya maamuzi nikiwa na akili zangu timamu, sijakurupuka. Ninakupa talaka hii na ninakupa ruhusa pia ya kwenda kuolewa na mwanaume yoyote umtakaye. Lakini kwangu mimi hapo usirudi tena, sikuhitaji.
Sawa mume wangu, mimi narudi kwetu kijijini.
Usiniite tena mme wako, nimeshakupa talaka 3. Haya, safari njema na maisha mema. Uhali gani tajiri mpya wa kijijini kwetu? Nzuri, alhamdulillah. Tajiri mpya, nimekuja kukupa hongera. Naona una mafanikio mazuri kwa muda mfupi. Na nashukuru Mungu pia maneno yangu yamekuwa vitendo. Furaha iliyoje kwangu na maisha yangu. Nimebakiza mambo mawili tu, nipate mke na watoto. Ala, vizuri sana. Mimi pia nilitamani nikupe ushauri. Ninaona kuna mwanamke fulani hivi pale kwenye ukoo wa mzee Mwalunde anakufaa yule. Ametoka mjini sasa yupo pale kijijini. Wewe umekuwa mshauri mzuri sana kwangu. Umenishauri kuhusu kilimo na sasa nina mafanikio. Je, nitawezaje kupinga kuhusu hili swala la mke? Binti yetu yule pale ndo mwanaume mwenyewe anayekufaa. Anaitwa Manyesa. Naye pia ametoka mjini kuja kijijini kama ilivyo kwako tu, na amefanikiwa kwa muda mfupi sana. Mimi nadhani unaendana naye.
Sawa, nimemuona na nimempenda pia.
Mke wangu, nimeshakaa takriban miaka 3 huku kijijini. Sasa natamani tukaishi mjini.
Mimi pia natamani kuishi mjini.
Sasa mke wangu, kwa namna hivi unaonaje tukanunue nyumba au kujenga nyumba mjini?
Ni jambo jema mume wangu.
Mheshimiwa, ile nyumba na muonekano wako mnafanana, yaani kama vile pete na kidole. Mimi nina imani kabisa mara tu utakapoiona lazima utaipenda. Mwenyezi Mungu ayafanya maneno yako mazuri yafanane na hiyo nyumba, na kwa bila wasiwasi na kupoteza muda, twende nikaione. Bwana Kidudume, huyu hapa ndo mteja wa nyumba yako na amekuja na pesa zote. Bwana Kidudume, muuza nyumba, bila shaka mkataba wa nyumba upo tayari, na sababu za wewe kuuza nyumba nilikushampatia. Alhaji bin Tajiri Manyesa, huyu hapa anaitwa Kidudume, ndo mwenye nyumba wa nyumba unayetaka kununua. Kilichobaki ni kunipatia pesa zangu za udalali tumalizane.
Nashukuru Mungu, nilikuwa mjini, nikarudi kijijini, hatimaye narudi tena mjini.
Mke wangu, ni miaka 5 sasa imepita tangu tuoane. Hatuna budi kufanya sherehe ya kujipongeza.
Mimi pia nina furaha mume wangu, tumeishi kwa muda wa miaka yote hiyo kwa furaha na amani.
Siku hii ni njema sana kwetu mke wangu. Ni juu yetu leo kula, kunywa na kufurahi. Odi odi jamani.
Mume wangu, ni kama vile kuna mtu anagonga mlango.
Oh, ni habari njema mke wangu. Hebu tazama, Mwenyezi Mungu ametuletea mgeni siku ya sikukuu yetu. Ni vema umfate umkaribishe aingie ndani. Unalia nini mke wangu kipenzi? Chakula kipo kingi sana. Kama kuna mgeni anaomba chakula, basi tumpatie nusu ya chakula chetu. Pengine Mwenyezi Mungu atatufanyia thawabu siku yetu ya sikukuu.
Kinachoniliza mimi sio chakula, ila ni ombaomba nilikutana naye hapo nje. Alikuwa mume wangu wa zamani, alinipa talaka. Hata hii nyumba ilikuwa nyumba yetu.
Basi wacha kulia mke wangu, unavolia wewe na mimi nahuzunika. Hebu nenda kamuite, mwambie unakaribishwa ndani.
Karibu, unaitwa ndani.
Asanteni sana kwa chakula na Mungu awabariki sana. Asante pia kwa kushukuru. Lakini je, nyinyi wote mnanikumbuka mimi? Ndiyo, nakukumbuka. Wewe si ndo yule nilikuuzia nyumba? Haswa, hujakosea. Lakini pia mimi ndo yule ombaomba niliyekuja kwako miaka mingi iliyopita kuomba chakula na ukanifukuza. Ila hata hivyo nakushukuru sana, maana kunifukuza kwako ilikuwa funzo kubwa kwenye maisha yangu. Nilitoka nikaenda kuwa mkulima kijijini na sasa nina mafanikio. Je, na wewe pia kuna jambo lolote umejifunza?